Karibuni sana. Kamati ya siasa ya mkoa ikiongozwa na Comrade Patrick Kimaro Chandi, kamati ya wilaya ikiongozwa na ndugu yetu Comrade Ngicho, viongozi wote mliopo hapa, kwa waheshimiwa madiwani, viongozi wa kata, viongozi wa matawi na mabalozi, shikamoni wapiga kura. Naomba mnikumbuke katika ufalme wenu, na mimi ni monimo bado. Ndugu makamu mwenyekiti, karibu sana katika wilaya ya Tarime. Ninazo shukurani. La kwanza, wale wenye D mbili tulielewa kwamba ndugu yetu Stephen Masatu Wasira atapata fursa kuwa makamu mwenyekiti, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia mijadala mbalimbali, lakini huyu ni mwanafunzi wa baba wa taifa na nchi hii inahitaji tuendelee kumwenzi baba wa taifa. Masatu amekalia kiti, mpigia makofi mzee Wasira kuendelea kuwa mwenyekiti. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Tarime vijijini kuanzia 21, 22, 23, 24, 25 hii tulipata bajeti ya shilingi bilioni 50.1.9. Tumeshapokea kutoka kwenye mikono ya Mama Samia, pochi la mama limetema, bilioni 36 ziko Tarime vijijini. Ndio maana watu wa Bumera watakuwa na kituo cha afya, watu wa Silali X-ray machine wanaiona, Nyamongo kule kuna VETA, Kuihanja kuna kituo cha afya, madarasa mnaona, miradi ya maji mnaiona, watu wa Genkuru, watu wa Kusurubu na maeneo mengine. Bilioni 36 zimefanya kazi, bado zingine zinakuja. Lakini jambo la tatu, watu wa Tarime vijijini katika kata 26, kata zote zina miradi ya maji hata kama itoshelezi, isipokuwa kata ya Mboge na kata ya Pemba. Daktari Samia ameshaagiza waziri wa fedha, ametuma wataalamu, shida Pemba na Mboge ni chanzo cha maji, fedha zipo, zikipatikana chanzo watu watapata maji safi na salama ya bomba. Ndugu makamu mwenyekiti, barabara yetu hii ni taarifa nilizonazo kutoka Mgabiri mpaka Kunogo Nyamongo, mkandarasi anadai fedha, ameshalipo shilingi bilioni 2, magreda ameanza kurudi site. Tumeomba la kwanza, barabara ile tunataka service road itengenezwe ili watu wapite na shughuli zao kutoka Nyamongo na maeneo mengine wakati ujenzi wa barabara unaendelea. Kabla ya Oktoba barabara ile ifanye kazi, tupate watalii, tupate uchumi, tuimarishe ulinzi katika eneo letu la Tarime vijijini. Mradi wa maji wenye bilioni 134, tenki la maji linajengwa Sirari, lingine Mugabiri.
Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara.
Sirari itaenda mpaka Nyansincha, Mugabiri itaenda mpaka Mliba, Kumaso inaenda mpaka Nyamongo mpaka Kuitonga pale Karakatonga. Fedha ipelekwe, mradi ufanyike, watu wa vijijini wapate maji safi na salama ya kunywa. Seme siseme? Wangapi nataka niseme? Nataka watu wa vijijini kwanza wasimame. Watu wa vijijini, kama unajua unatoka Tarime vijijini usimame. Watu wa vijijini mpo? Vijana mpo? Madiwani mpo? Wazee mpo? Akina mama mpo? Nilitangaza tukiwa Bunda, tukiwa Musoma, kwamba hapa katika nchi hii ya Tanzania kwenye vyama vya siasa, makamu mwenyekiti wa chama ni mmoja tu na anatokea Chama cha Mapinduzi, anaitwa Stephen Masatu Wasira. Wengine ni makamu wa SACCOS zao. Wanaoniunga mkono wanyoshe mikono juu hapa. Wangapi wanaoniunga mkono kwamba kile ni SACCOS? La pili kutoka mwisho, nimesikia taarifa kwenye mitandao. Mheshimiwa Makamu, kazi imefanyika Tarime vijijini, kazi ya mfano. Sina hofu na madiwani wangu na viongozi wa chama, utekelezaji wa ilani umekamilika na mbunge lazima akushike mkono diwani ushinde. Wewe kweli? Na hiyo kazi chifu anaweza kufanya. Kuna mwingine tena? Nipigie makofi tafadhali kidogo. Mungu awabariki sana. Sasa ndugu zangu, tunataka tumpe ujumbe makamu mwenyekiti hapa katika mkoa wa Mara. Anaambiwa maneno maneno Tarime na mkoa wa Mara, ili tumwenzi Mama Samia kwamba ametenda haki kumleta makamu mwenyekiti kutoka mkoa wa Mara na ametokea hapa Bunda na leo yuko mbele yenu. Tunataka tupeleke majimbo yote Chama cha Mapinduzi, madiwani yote Chama cha Mapinduzi, halmashauri Chama cha Mapinduzi, na tupeleke salamu kanda ya Ziwa. Tuko salama? Mpo tayari? Wanaosema tupo tayari, punga mkono kwa mzee Wasira kama salamu kwa Mama Samia.
Namalizia, tumefunga mkanda, uongo kweli? Tunataka kushughulikia watu kama fuko, tunataka tuwashughulikie kama fuko. Wakifanya mapokezi, nimwambie mzee Wasira atulie. Hii ngoma ya kwao ni ya watoto haikeshi. Kinyago hatuwezi kuchonga wenyewe, kitatusumbua tena hapa. Kinyago ukichonga mwenyewe unaamua kuondoa jicho, unaweka mguu, unaweka mkono, unasonga mbele. Hapo vipi? Yule bana mdogo, hiyo kazi aniachie, mbona hatoshi hata kwenye kiganja? Ombi langu ni moja tu wana CCM. Ombi langu ni moja tu wana CCM, kwamba nguvu yangu mimi nimejipanga kuwashughulikia wao na chama chao.
Kuna wapinzani wengi wanaofanya makosa.
Ndani ya chama hapa mnisaidie. Ile kazi ya kushughulika nao kwenye majukwaa, wakija mjini nitatia mguu ama zangu ama zao. Wakienda Sirari nitatia mguu ama zao ama zangu. Wakienda Nyamongo nitatia mguu. Sihitaji mtu akuja kujibu maswali pale. Seme siseme? Seme siseme? Nataka niwaambie kazi imefanyika. Kila diwani akisema hapa, akisimama hapa wa mjini ana kazi imefanyika, vijijini ana kazi imefanyika. Nimewaambia mwaka huu uchaguzi ni aina yake. Tunataka watazamaji kutoka kimataifa waje hapa Tarime waangalie uchaguzi, mtu anavyopigwa za uso, anatoka manundu ya uso. Tunataka yeye walikaa miaka 5 hapa, wakapata jimbo, wakapata halmashauri, watupe mkeka wa matendo yao. Na sisi tumekaa miaka 5 tumefanya kazi, tutoe mkeka. Wananchi wanapita kati, wananchi wanasema asubuhi saa 2 uchaguzi umeisha. Hapo vipi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye!
Baada ya kusema hayo, nawapenda wote mwa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
CCM oye! Sasa naomba ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hey, hey. Subirini basi, subirini, subirini, subirini. CCM oye! Sasa naomba kuwatambulisha kwenu. Halo, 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 Wasira oye! Naomba kuwatambulisha kwenu mwenza wa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Mama Wasira, wapungie mkono. Mama simama, wapungie mkono.
Hapa kuna tatizo limalizeni. Ndiyo maana ya kuwa na chama kinachofanya nini? Kinachotawala. Sasa Chadema itamwagiza mkuu wa mkoa, akichoka nao atawakamata, alafu watapata matatizo. Lakini sisi tuna nafasi ya kuagiza dola. Kwa hiyo katika kuendesha kazi yetu ya kuongoza chama, rai yangu mimi na si yangu, ni rai ya chama chenyewe kwamba tuwasikilize watu na tuondoe kero zinazowakabili. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza. Maana tulipounda hiki chama miaka 48 iliyopita, na kwa bahati nzuri wakati wanakiunda na kikao kilichokiunda, na mimi nilikuwa mjumbe. Tarehe 21 Januari mwaka 1977 mimi nilikuwa katibu wa chama wa mkoa wa Mara, na kwa hiyo nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo nilishiriki katika kuunganisha TANU na Afro Shirazi miaka 48 iliyopita. Tulisema tunataka kuunda chama kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vya kufutilia mbali dhuluma za kila namna. Sasa watu wetu wanapata, wakati mwingine wanadhulumiwa. CCM tumenyamaza, tunasema kidumu. Kitadumuje na matatizo hammalizi? Lazima, maana kinadumu kwa sababu ya idhini ya nani? Ya wananchi, si ndio? Na wanasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Sasa wana matatizo.
Na nyinyi mmekaa mnasema kidumu na matatizo yao yanadumu. Ili tujenge uhalali wa sisi kuendelea, lazima tujipe kazi ya kuwasemea watu.